Sababu mnaingilia vitu zenye haziwahusu.
Nitishia wewe. Hakuna, wezi nitishia. Ulianza kunitishia kutoka kitambo, hakuna chenye umewahi fanya. Ulifanya nini?
Ndio ivute hivi sasa. Sawa. Pole pole tu.
Haya.
Mimi ndio
Chimba chimba ukote.
Hey.
kusema.
We, usijali.
Bwana.
Hebu chimba kutoka hapa.
Director njoo.
Wa?
Chimba kutoka hapa hivi.
Nini imewekwa hapo?
Mimi ndio kusema niko na nguvu.
Hebu ona.
Sasa hii ni kichwa ya mtu.
Wa?
Wewe.
Ngumu. Ikiwa ngumu.
Si rahisi bro.
Eh.
Hey, kuna mawe.
Pole pole tu, usijali.
Simwachane na vitu za wenyewe shwali. We polisi. So called polisi. Kitakuramba, si uko na bibi na watoto.
Nyamazia wewe.
Acha tu mnifungue hapa. Hata si mtu anifungue tu hapa.
Utafanya nini? Hakuna chenye utafanya.
Si mtu anifungue kwa tu hapa.
Hakuna. Kaa hapo.
Hey, kitu hiyo kitu ni ngumu.
Najua mimi ni Mluya.
Oh, tumeua mtoto wako.
Tunaweza pata wapi kitu cha kulima hivi kama fork, jembe?
Tumefanya nini? Kwenda huko.
Lazima mstruggle
Si kitu amesema kuna hizo
Afisa,
kidogo.
vitu.
ulikuja na hizo vitu kweli?
Nilikuja na kila kitu.
Tafadhali si ulete nikiendelea hiyo kazi.
Haya.
Nitawezana kweli kama mtu amekula hapa ugali mingi ameshinda.
Lakini nyinyi shwali. Mnanifanyia ujinga wote kwa sababu najua mamangu hana nguvu saa hizi, ndio?
Kijana akifanya hii design.
Mr. President, umeenda kweli kulima kwa shamba?
Mimi
Eh.
ukulima ni mingi lakini shambani pia nalimanga. Ukulima si lazima ushike jembe daktari.
Mimi nataka ile ya kushika jembe.
Ah, hiyo nafanya mara moja moja.
Yaani sasa ile unatoa hiyo mchanga tu. Yaani kutoa tu mchanga. Unatoa hivyo.
Si mtu anifungua hapa shwali.
Zito bwana.
Wewe kalisha mdomo hapo wewe.
Ndio mnaishafunga. As long as mamangu hayuko,
Funga.
Kwani mdomo wako inakuuma?
Clinton hayuko, lazima niko na right ya kuongea.
Hata mngemfunga hiyo mdomo yake.
Unanivunja mikono.
Si ufungwe mdomo. Na hapa kuna kitu kweli?
Hapa ni kugumu kabisa. Kana kwamba hakuna kitu. Hey, director. Sidhani hapa. Si haina mawe tu tunaondoa hapa.
Mwambie mwachane na vitu zingine. Hamtaki kusikia.
Nimesweat.
Ndio mmepata nini?
Haya, ngoja hiyo fork jembe, sijui ni fork jembe ama ni jembe.
Jaribu.
Hmm?
Kuja tujaribu kuni.
Na hii side ingine.
Sasa nyingine hapa. Baada hapa inaingia. Hey.
Mr. President. Hebu tulia kidogo. Sababu umeniambia hapo mahali umeenda kwanza kuchimbua, wajana nao kabisa.
Wamekataa
Nataka mwanze mkielekea huko.
kutoka hapa.
Ungeacha tu kimrambe.
We, daktari naomba umsaidie kunishikia simu.
Amechoka? Haya, tuendelee.
Ndio ukiongea mafans wakusikie. So umesema tuanzie hapa?
Mnifungua hapa. Sijui ni gani.
Weka hapo wewe.
Ama mngedhania kuwekea mamangu miguu za ng'ombe, mimi kunifunga hivi. Itanini itabadilisha kitu.
Na bado hujui kile kinakungojea.
Jamani.
Umechoka?
Vibaya sana.
Hujui.
Kwanza hii kitu nasikia inanichoma mikono.
I think ile amekuja na kitu mzuri.
Yeye amekuja na vitu zake za kazi huyu. Alikuwa amejipanga wallahi.
Mtu wa mochari, mtu wa bucha.
Ah, hivyo hivyo. Unaona vile Gidi ameanza hivyo?
Hii ni ya kazi gani jamani?
Huwezi elewa. Kitu yenye huwezi kuelewa. Nasonga kidogo.
Kidogo nisonge basi usije tukafanyiwa mambo hapa.
Si nimewaonya, hamtaki kusikia.
Weka tu ukioni tu.
Sawa, mfanye mambo zenu. Hata si mtu anifungue tu hapa.
Pole pole tu Gidi. Sawa?
Sawa.
We ukichimba huu mwenzako hapa Mr. Brighton akusaidie.
Eh?
Nataka kuona anaruhusu aje mchanga. Hii mambo ingekuwa imekuwa ngumu.
Hebu nione kama Tusije tukapoteza sauti hapa, mfano wangu alie sema jamani, hatukuwa tunasikia kitu ambacho kinafanyika.
Mnifungua hapa.
Oh.
Gideon, kuna mtu alikuwa anauliza na huko Ukambani hakuna shamba kama ile ambayo ya kulima. Ulijulia wapi kulima?
Mimi? Mimi mambo na ukulima. Watu wasianze kuchomea Ukambani bwana. Wakamba wenye wako hapa wanajua Ukambani vizuri.
Kulikauka, kuna njaa huko. Mnifungua hapa.
Sasa hiyo inakuhusu nini?
Ndio nashinda hata mimi nini
So kulima nilijulia
Mnifungua hapa.
anaingililia.
ushago. Alafu kuna tofauti ya kulima na kuchimba.
Kuna tofauti ya kulima na kuchimba vitu za watu. Vitu zenye
We mami,
Hey, hey.
haziwahusu.
si utulie.
Kuchimba vitu za watu.
Unajua sasa itafika mahali ni vile siwezi tendea mtu kinyama.
Wah.
Tushafanyia mamangu. Unaongoja nini kunifanyia mimi pia?
Mamako amefanyiwa nini?
Mmemwekea miguu za ng'ombe. Hiyo ni binadamu ama mnyama?
Gideon, usiende huko sana. Tunataka tukuche hivi. Na mchunge hii jembe.
Kama hii ndo kazi jamani tutakuwa tunafanyishwa. We.
Na bado.
Nasi walikuwa na nguvu.
Maana hapo inaingia. Mtoe bwana. Kwa mingi nichoke hapa zaidi ya kuchoka.
Kwa unayem eh?
Jamani, lazima nikeme daktari. Hii kazi ni ngumu bwana.
Eh?
Hatujazoea.
Na ukienda shambani unaweza lima eka kama mbili hivi kweli?
Haya. Daktari, sisi utasoma kidogo. Charity.
Charity jamaa, songe kabisa. We?
Kuna kazi.
Mambo gani haya jamani?
Mambo gani haya? Mambo wicha haya.
Yaani umeamua sasa tufanye kazi?
Mr. Gideon?
Yes.
Nataka hii kitu ianze kuiguzia hapa hivi.
Mchunge. Watu wengine mkitoka hapo leo usiku mkaenda kulala mkakosa kuamka.
Hakuna. Hata kututishia wewe.
Siwatishi.
Hakuna.
Hiyo ni maisha, si bado tuna.
Na wapea warning tu.
Kwambia uchawi yenu haiwezi tutishia hapa. Hakuna.
Watu wengine naona okay.
Kuna daktari hapa. Hawezi kutishia wewe.
Okay. Daktari wangu basi anakaa ni mkora.
Hebu muulize kama yeye angekuwa na huo uwezo, mbona mama yake ako na miguu ya ng'ombe mpaka sasa hivi?
Ehe. Eh.
Sasa mimi ndio kusema.
Ungeenda umsaidie.
Nini?
Nini iko hapo?
Nini hii bwana?
Haya.
Mimi ndio
Chimba chimba kote.
Hey.
kusema.
We, usijali.
Bwana.
Hebu chimba kutoka hapa.
Director njoo.
Wa?
Chimba kutoka hapa hivi.
Nini imewekwa hapo?
Sasa mimi ndio kusema niko na nguvu.
Hebu ona.
Sasa hii ni kichwa ya mtu.
Wa? Eh. Nini inakaa hivyo?
Daktari.
So daktari unasema tuchimbe wapi?
Najua nataka mchimbue kutoka hapa hivi.
Hey.
Hebu songa.
Ndio. Unajua sasa hapo umechimbua kameonekana.
Maajabu haya.
Hatujui hiyo kitu iko ukubwa aje. Sawa? So jimba mzuri kionekane, mtoe hiyo mchanga yote.
Tuelekeze vile ambavyo tunachimba tusije tukaenda kinyume na maagizo.
Nimeonyesha Gidi, ameona.
Yeah. Sasa hii ni kichwa ya mtu.
Msiogope, niko na nyinyi hapa.
Na confirm tu saa hii.
Haya, nimechoka.
Sichoke bro. Tuko kwa hii hali sisi wote.
Jalti. Hebu ona kama hao wanaume vile wanajitolea kukusaidia.
Aki. Nafurahia.
Unaweza warudishia shukrani gani?
Wa. Sijui hata niseme aje.
Na ni kama Gideon. Ni kama hii kitu hawakuichimba sana.
Yaani last time wakatupeleka pale kazi ya ujinga, kumbe kitu chenyewe vile ambavyo hey jamani.
Chimba chimba kutoka hapo juu.
Ninapenda kazi.
Mnapenda kufanyishwa kazi yenye hamlipwi.
Eh, na hizo ni nini?
Mpaka chupa za pombe waliweka hapa Heineken.
Wachawi.
Hebu Kidi.
Kuna kitu hapa.
Kuna kitu iko hapa. Toa mchanga hapa pole pole.
Nikusaidia ama
Nisaidie bwana. Nimechoka choketu.
Pole pole tu. Usiende sana. Kuna kitu ambacho nimeona hapa. Hebu toa hapa. Ama ilikuwa mawe. Na wewe toa mchanga.
Charity? Toka hii side.
Hiyo hata mnafaa mfungie na hiyo mchanga.
Ikiwa mimi ni wa kwenyu ndio
Huyu tunapaswa kuzika hapo huyu.
Nisaidie hii daktari.
mtaniekelea mchanga. Ikiwa mimi ni wa kwenyu ndio mtaniekelea mchanga. Kwanza wewe tu mwenye unachimbua chimbua hapo utajua na wewe.
Huyu mwanamke tutamzika pia yeye.
Gideon, huwezi mfunika na hiyo mchanga?
Leo ataingia hapa.
Ai.
Ujali utaingia hapa wewe.
Hii ni nini mnajaribu kufanya? Ah. Sasa mmenifunganisha hata siwezi amka.
Hiyo ndio dawa yake.
Hizi ni gani? Acha tu kiwageuke.
Unaona kuna kitu ambayo inaweza watendekea hapa? Nikiwa hapa.
Hakuna.
Wewe ni nini? Wewe ni Mungu? Wewe ni nini?
Hakuna.
Wewe ni nini?
Shimo?
Toa pole pole tu. Hapo mahali sasa umefika, hapo ni kuchimbua tu pole pole. Sawa?
Sawa.
Ujue fuata maagizo.
Pole pole hapo sio mahali ile ya kujikaza sana. Hiyo ni mawe tu.
Mnajua kufanya sana.
Ai, mimi nao.
Ni mawe walirusha juu ni.
Ndio maana nimesema mwache kuingilia kazi za watu.
Tusipokuzika leo. Wewe.
Ha. Ai.
Hapa
Kumnizika saa hizi. Mimi na siwaogopi.
usiguze. Si unaona hapa mahali nimeweka kijiti?
Siwaogopi.
Chimbua chimbua kwenda huko.
Mimi niko strong hata kushinda mamangu.
Na usichimbue sana. Pole pole tu. Unaona hapo?
Hey. Ai.
Wow.
Eh, ingine ndio hii hapa.
Kuna kitu kingine hapo.
Ona.
Chimbua, unaona mahali hiyo kitu iko? Sasa anza kutoa mchanga hivi pole pole ukiruka.
Nikusaidie. Sikia afisa kihema hapa asemi asaidiwe.
Unajua ile
Si mchezo hii kazi bro. Not a joke.
pole hivyo. Ah, Brighton, ungesimama hii side nyingine.
Hapa.
Unajua unafaa kusimama hapa, ungevuta hivi sasa.
Sawa.
Pole pole tu.
Kama mnaona nini ambacho mnaona hapa?
Hiyo ni mwili.
Wa?
Ni mwili ya mtu imeoza nini? Kimbwa?
Hii sio mwili ya mtu.
Mtaishika vitu zingine ziwageuke.
Hiyo sio mwili ya mtu.
Haya, watu wengine naona kesho kukosa kuamka.
Wewe chimbua tu polepole.
Ai.
Mwache mabibi zenyu mayatima.
Ngoja, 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 ngoja kwanza, ni vizuri nipige picha sababu hatujui ni nini kilichopo hapa.
Si mko na mafamilia? Naona watu wengine kesho wakikosa kuamka. Watu mbaba hapa na wadanganya danganya na mnafuata mambo yake.
Wengi wanalalanga wanakosa kuamka, so hatutakuwa wa kwanza.
Wote watoto wako?
So hata yeye anaweza enda alale akose kuamka.
Mimi siwezi.
Kama leo aingia hapa.
Naweza toa toa mchanga.
Toto. Na polepole tu.
Kama kuzuri tayari tushapata place yenye iko.
Hebu kwanza nipige simu, ni vizuri. Si ndio director?
Kweli kabisa.
Wa? Hiyo inakaa hivyo.
Yeah, mshapata.
Hebu ona. Wa?
Mwite watu wa news wakuja hapa, mwite nini Citizen K24 watu wakuja hapa. Mnakuwa na ujinga sana kuingilia maisha za watu.
Hii director kama unaona mzuri.
We? Nini inakaa hivi?
Sasa baadaye nini?
Mtaiona tu, sijali. So hii kitu ndio wamesema ni mtoto wako wameshika hapa. Na kusema kweli huyu sio mtoto. Pole pole Gideon.
Sasa mnafanya kazi ya bure, hata hamlipwi, hamfanyi chochote, mnafanya.
Msiawalipi.
Si tunalipangwa na Mungu.
Wanasaidia, si kama nyinyi wachawi.
Acha ni wewe pia shida yako ni acha kuniita mchawi. Ngoja next nitakumaliza.
Uniwezi.
Tutakuweka tu hapa wewe.
Wewe na wewe uniwezi. Kama mlishinda na kuniua.
Tulikuhurumia tu.
Mkahurumia nani?
Tulikuhurumia tu kwa sababu tuko na pesa zako, tuko na nini yako.
Haya, next unaingia hapa. Kwanza wewe ndio tunakuzika hapa leo. Na hiyo kierere yako, si utaona?
Uko sure? Chunga kesho usikose kuamka.
Leo utaingia kwa hii shimo.
Chunga kesho usikose kuamka.
Hiyo nayo huwezi nitishia wewe.
Sababu umeingililia vitu vyenye haviwahusu.
Hakuna, huwezi nitishia. Ulianza kunitishia kutoka kitambo, hakuna chenye umewahi fanya. Ulifanya nini? Hakuna.
Mtoto wako wapi?
Nimba.
Na hiyo kitu iko na harufu.
Kitu yenye nimesahau ni mask.
Hiyo kitu iko na harufu mbaya. Wa? Nini inakaa hivi?
Inanuka vibaya sana.
Iko na harufu mbaya.
Inanuka vibaya bana, hii kitu inanuka vibaya sana bana.
Ha? Kuna kitu hapo? Huyu usijaribu kuepa wewe.
Iko na harufu mbaya.
Akuja akae hapa place alikuwa amekaa.
Ngoja ngoja. Phew.
Kitu iko na harufu mbaya.
Christine simama pale. Nimeambiwa nitume picha sasa hivi tu. Daktari simama pale.
Imeniuma mpaka nasikia kitu ni nini.
Na bado. Na bado. Tumeingilia maisha za watu. Hata kwanza ile za ungeanguka tu hapo tena alafu nikuzike mzima mzima. Kwanza daktari nakutafuta sana.
Hadi kitu na nini?
Na bado si niliwaambia ndio hii imeanza. Baada mjaumwa na kichwa mtakuwa mnaumwa hadi manywele.
Karibu nipige picha. Ukiwa hapa unitumie. Uensure hii kitu imeonekana. Nimeambiwa hivyo. Yule jamaa wako ndo ameniambia hivyo.
Sawa.
Inafaa hivyo.
Inafaa.
Sawa. Unajua vitu vingine ukifanya bana lazima tuwauzishi.
Na tumwambie bado hatuja confirm na nini.
Sawa.
Confirm.
Endelea.
Umekuta Safaricom confirm you have received ama confirm nini?
Hii kitu inanuka. Shit.
Iko na harufu mbaya.
Ni umbwa ama ni nini bwana? Hii kitu sielewi.
Kazi yake inakaa kiumbe fulani hivi.
Inakaa umbwa